Ya Yesu, uzima wangu damu ya Yesu. Maana uzima wako unategemea damu. Hata Yesu wakati anatafutwa na mama yake na ndugu zake, walivyomkuta kwenye ile kona pale, mama akaanza kulalamika. Kina mama wepesi sana kulalamika, yaani wa kwanza kulalamika ni mama. Wewe mama wepesi kulalamika, silalamike wa mama eh? Manake akaanza, mwanangu ulikuwa wapi? Tunakutafuta sina baba zako. Yesu akamwambia, ndugu zangu ni hawa. Amen. Yesu alimwambia ukweli mama yake kwamba ndugu zangu ni hawa ambao anatembea nao. Amen. Kumbe na nyinyi ni ndugu zangu. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Yes. Umechangamka kidogo afadhali. Mungu anataka uchangamfu. Pasipokuwa na uchangamfu, baraka haziwezi kupatikana. Pigie Yesu makofi. Utii unaweza kukupa uwezo wa kuwa na mamlaka. Sema utii. Utii. Utii unaweza kukupa uwezo wa kuwa na nini? Na mamlaka. Maanake ukiwa mtii, mamlaka unaweza ukawa nayo. Lakini utii wako wewe kwa Bwana. Amen. Utii kwa Mungu. Sio utii kwa wanadamu wenzako. Utii kwa Mungu. Ukiwa mtii, Mungu anao uwezo wa kukupa wewe mamlaka. Na mamlaka hiyo ambayo Mungu atakupa unaweza ukaitumia kwa wanadamu wengine. Lakini Mungu anasema tii mamlaka iliyowekwa, si ndio? Kwa hiyo unapotii mamlaka iliyowekwa, maana yake Mungu ndio kaiweka ile mamlaka. Kwa hiyo inakupasa wewe kufanyaje? Kuitii. Utaona maandiko yanasema pasipokuwa na utii hauwezi kufanikiwa. Ukiwa na utii mbele za Bwana unaweza kufanikiwa na unaweza ukawa na mamlaka. Mamlaka ni kitu cha kiuongozi, kiutawala. Unapewa nguvu ya kufanya kitu. Yaani wewe ukiwa na mamlaka, chochote utakachokiamua kitawezekana kufanyika. Yale ndio mamlaka. Ukiamua kufanya kitu fulani, kwa mfano Mungu ametupa mamlaka ya kutawala, si ndio? Lakini sio kutawala tu, akasema ametupa uwezo wa kuua nge, nyoka na vitu vyote vinavyotambaa, si ndio? Manake Mungu amekupa mamlaka. Mamlaka hiyo haijatoka tu hivi hivi, ni kwa sababu ya utii ambao wale wazee wetu waliotangulia walionyesha kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Kwa hiyo hata hapa duniani katika ulimwengu wa kawaida tunapaswa kuwa watii mbele za Mungu ili tuweze kupata mamlaka. Mungu amekupa mamlaka tayari. Hapa duniani nayo unatakiwa kupata mamlaka. Sema mamlaka. Mamlaka. Wengine hawana mamlaka, hata nyumbani kwake hana mamlaka. Kwenye familia mtu hana mamlaka. Mzazi anasumbuliwa na mtoto. Ina maana mzazi hana mamlaka kwa mtoto. Mamlaka. Yaani ukiona tu hiyo dalili inatokeza hapo, maana yake mamlaka imepotea. Huna mamlaka. Kwa hiyo kupasa kuitafuta mamlaka. Kazini. Wewe ni boss, uko pale kazini, lakini mtu hata messenger tu anaweza kukusumbua na usimfanye chochote. Maana yake huna mamlaka. Upo kama kiongozi lakini una nini? Huna mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukawa na uongozi lakini ukakosa kuwa na mamlaka.
Hao Mungu akupa kibali cha kuwa na mamlaka na usiitumie vizuri mamlaka uliyopewa nayo, uliyokuwa nayo. Wangapi tumeona kwamba wanakuwa na mamlaka afu wanashindwa kuitumia vizuri? Wapo wengi tu. Unapewa nafasi unashindwa kuitumia. Maana yake umeshindwa kutumia mamlaka uliyopewa. Lakini hapa tunazungumzia zaidi utii ambao unaweza kukupa wewe uwezo wa kuwa na nini? Kuwa na mamlaka ambayo kwako wewe ni faida, sio hasara. Kitu kinaitwa utii tu basi. Utii ni nini? Utii, unyenyekevu ni nini? Utii ni hali ya kutii kila ambacho utakuwa unaambiwa au unaelekezwa, unaweza ukakifanya kwa ufasaha pasipokuwa na makosa makosa. Utii ambayo inaambatana na unyenyekevu. Unyenyekevu ni ule unakuwa mnyenyekevu, yani tunasemaje, very humble, eh? Yes, unakuwa mnyenyekevu yani hivi. Lakini uwe mnyenyekevu zaidi kwa nani? Kwa Mungu. Usiwe mnyenyekevu wa kinafiki, kwamba kwa mwanadamu unaonekana ni mnafiki, unaonekana mnyenyekevu, kwa Mungu unaonekana ni mnafiki. Mungu anachukia sana hiyo. Sasa ni bora kama kuwa unyenyekevu, tuwe unyenyekevu wote, kwa Mungu na kwa binadamu. Amen. Manake unapokuwa mnyenyekevu na utii utakuwepo ndani. Hakuna mtu ambaye ni mnyenyekevu akakosa kuwa na utii. Hakuna. Lazima huyo mnyenyekevu atakuwa na utii pia. Amen. Fungua kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2, tuanzie pale mstari wa 13 na kuendelea. Tunazungumzia mamlaka. Hapa tunaanzia hapa, inasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa. Manake tunapaswa kumtii yule aliyepewa mamlaka. Ukiwa kazini kuna bosi wako pale, manake unapaswa kumtii yule bosi, manake amepewa mamlaka pale ofisini. Unapomtii, ipo siku na wewe utafika sehemu ambayo yeye amefika, kwa sababu ulimtii. Na ndio maana tunasema unapotii, kesho na wewe utakuja kuwa na mamlaka. Tiini kila kinachoamriwa kwa sababu kimewekwa. Kwa hiyo leo usipomtii yule aliyewekwa pale na Bwana, kesho ukiwa wewe nini kinatokea? Maana utafanya na wengine nao wasikutii wewe. Na ndio maana tunasema tiini kila mamlaka ulifanyaje iliyowekwa. Maana unapotii, kumbe kesho na wewe utakuwa pale. Inawapasa hawa waliokuwa chini yako na wewe wakutii. Kwa hiyo kumbe unapotii ndio sehemu ya kesho wewe kuwa na mamlaka. Nirudie tena, inawezekana hapa nikawachanganya kidogo. Hapa tunazungumzia utii unaoweza kukupa nini? Mamlaka, si ndio? Sasa hapa ukija kwa Yesu, Yesu ndiye anatupa sisi mamlaka. Na ndio maana akasema tumepewa mamlaka kuua nge na nini? Na nyoka, si ndio? Sasa hapa tunaingia katika neno ambalo linazungumzia swala zima la uzima kwa sababu ya utii. Kumbe kwenye utii kunaweza kusababishia ukapata vitu vikuu kama vitatu. Cha kwanza, ukapata uzima. Hiyo ndio kubwa zaidi. Kama huwezi kuwa mtii kwa Mungu, huo uzima hautakuwepo ndani yako. Amen. Lakini la pili ambalo ni zuri zaidi, unapokuwa mtii, Mungu anakupa mamlaka. Na la tatu, anakupa uwezo. Ukishakuwa na uwezo, Maanake unaweza kufanya jambo lolote kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao. Na ukishakuwa na mamlaka, unaweza kufanya kitu chochote kwa sababu uko na mamlaka. Ukija mstari wa 24 unasema hivi: kwa sababu Yesu alikuwa na mamlaka, ndio Yesu alikuja kuchukua dhambi zetu sisi kwa sababu mamlaka aliyokuwa nayo. Hivi hivi isingewezekana. Kwa mamlaka ambayo Yesu alipewa na Mungu, maana yake ndio alikuja kutukomboa, kukomboa ulimwengu kwa kile ambacho watu walikitenda kinyume na mpango wa Mungu.